Taarifa tulizokuwa nazo wahalifu wako walikuwa tunaendelea kufuatilia waliotoka safari ya mbali maeneo ya Moshi wapi huko, walikuwa wanne, wakapitia moja Babati, kukawa na mwenyeji mmoja maeneo yetu. Kwa jumla walikuwa ngapi? Na walikuwa na gari kule, walitoka na gari mbali kule, wakapitia mwenzao na gari Babati, wakaja mpaka hapa, wakajifanya wananunua mafuta hapa, kumbe wakanamwandamisha keshia, tupe hela. Nakaa kidogo, kaonyeshwa silaha, ndio wakachukua pesa wakaondoka. Sasa ninyi ndio mliopambana nao, tuliwakuta walioko Moshi wale wako wanne kule. Kwa tunaendelea kutafuta wengine wawili waliokimbia na mapanga na visu na bunduki na pesa. Mwezi huu tulitaka kuleta maafa kwenye kituo chetu hapa cha mafuta cha Kinyasi, na wananchi kwa ujasiri mkubwa mkaona sasa tupambane na hawa wahalifu majambazi. Mkaona hapana, lazima nikatoe shukrani kwa kazi nzuri iliyofanyika. Hii ni kazi nzuri iliyofanyika. Mhalifu anapokuja usiku akiwa na silaha anakusudia kuchukua mali na kumua mwenye mali. Sasa majibu ya mhalifu wa namna hiyo, anayekuja na silaha, anayekuja usiku, maana tuna adhabu mbili kwa mfano za kutenda makosa. Anayevunja kwa mfano kosa la kuvunja usiku adhabu yake ni miaka 20. Anayevunja mchana adhabu yake ni miaka 7. Maana yake huyu amekusudia kuvunja aibe, hana madhara kwa binadamu, ndio maana anavunja mchana kweupe. Usiku anakusudia kuvunja achukue mali na kumua mwenye mali. Sasa hawa walikuja usiku wakiwa na bunduki. Taarifa za kuaminika ametoka Kilimanjaro huko. Walikuja wanne, wakapitia mmoja Babati, wakaungana mwenyeji huku kwetu. Sasa majibu yake ni haya mlioyatoa. Majibu yake ni yapi? Haya. Mkuu wa jeshi la polisi anasema siku zote uhalifu haulipi. Na huwa nawaambia mimi pale napokuwa nafanya mikutano au napokuwa nafanya vikao na waandishi wa habari, napokutana tukipeana habari, nasema ukija Dodoma unaweza ukaingia lakini usitoke. Sasa mmethibitisha ninyi wananchi wa Kinyasi kwamba unaweza ukaingia Dodoma lakini usifanye nini? Kwa hiyo umoja wetu ndio nguvu yetu. Mmetupa heshima, mmepa heshima jeshi la polisi. Wanasema jeshi la polisi ni watu na watu ni polisi. Mimi niliingia jeshi nikiwa raia, lakini nikistaafu narudi kuwa, na kila mtu amepewa mamlaka ya kutoa taarifa polisi na kukamata kama anavyokamata askari polisi. Sasa unapopambana na mhalifu mwenye silaha, majibu yake ni hayo hayo mlioyaona. Ukipambana na mhalifu mwenye silaha, majibu yake ni yapi? Hayo hayo. Mheshimiwa Rais anasema wanyang'anyeni haraka haraka. Msicheze na uhalifu ndugu zangu wa Kinyasi. Huyu mtu amekuja kutoa huduma kwenye kituo chetu. Huyu akiondoka tunaathirika kwa huduma. Hapa kuna pikipiki zinatoa huduma za usafiri vijiji na vijiji, kuna kupeleka wagonjwa, kuna kufanya nini. Huyu akiondoka tumeathirika sisi wananchi wa hapa. Sasa lazima tumlinde.
Hiki kidogo anachokipata lakini kinatusaidia sisi. Sisi hatuna uwezo wa kuweka kituo cha mafuta.
Kwa jina naitwa Wazi Nyundo, ni mfanyakazi katika kituo hichi. Tukio lilitokea mida ya saa 1:20 hivi, ambao ndo muda waga tunafunga hesabu, na walikuja wakitokea, walikuja kwa lengo la kuja kuweka mafuta, kwa nia ya kuja kuweka mafuta. Baada ya hapo ndo wakasema tunaomba mafuta, tulivyowaambia muda ushaisha, tushafunga. Ndo hapo hapo wakarudi nyuma, wakaja tena mara ya pili, ndo kuanza kunifuata ofisini kule na kusema tupe funguo na tupe hesabu ya leo. Ndo hapo tukaanza kuwakatalia funguo, purukushani ndo zikaanzia hapo, ndo wakawa wamenitight. Kwa kiasi kweli siwezi kukumbuka kwa sababu nilikuwa bado sijaifunga hesabu ile, ila kwa makadirio inaweza ikawa zaidi ya milioni 10. Baada ya hapo walipotoka ndani pale wakawa wametufungia kwa nje. Walivyoanza kuondoka na sisi tulitumia akili au tukawa tumejiongeza, tukakanyaga mlango ule, tukawa tumetoka nje na kuanza kuwafukuzia nyuma kwa pikipiki. Walivyoingia ndani pale walikuwa na visu na pisto hivi.
Mimi jina naitwa Isa Omari Mwenda, ni mkazi wa kijiji cha Kiteo, kata ya Pai. Swala hili la ujambazi au tukio hili lilikuja kutokea hapo kwetu limetugusa sana, na ni tukio la hatari sana.
Kabisa ni kutoa pongezi kwa jeshi la polisi kwa kazi nzuri walioifanya. Na pia napenda kukushukuru wewe mwenyewe pamoja na wenzako uliofuatana nao kwa kuja kutoa pongezi kwa watu wa Kinyasi Majengo. Ila tu ninachoomba, katika utumishi wa jeshi la polisi kuna taratibu za kuwatunza wafanyakazi bora. Naomba Juma Makanyaga kwa mwaka huu awe mtumishi bora katika mkoa wa Dodoma. Asante sana.